Nikilewa sitaki nigasiwe, nikishalewa sitaki nigasiwe. Niaje msela, mbona unanikera? Niaje msela, mbona unanikera? Ebana Ojilai Ojijo Magga V Maga Masho. Ebana leo nipo kwa ajili ya kuongelea kitu kimoja. Ebana, kama unavyoona kwenye mtandao mambo yanavyoendelea kuwa katika mziki wetu wa Tanzania unazidi kuvuka mipaka, au sio? Ebana, Konde Boy ametoa bonge la ngoma mapiano pale, au sio? Ni bonge la piano ambalo liliwahi kutokea Tanzania nzima na nchi ya Tanzania. Ebana, hapa Chuga mambo ni mengi. Mambo ni mengi kama ilivyo majiji mengine ya Tanzania. Hapa Chuga mambo yanatokea, mambo yanapita, lakini kuna mambo mengine yanatokea sio mazuri. Of course mtu kama Maga Masho siwezi nikapenda kitu ambacho kinafanyika nyuma ya behavior, hususan kama mtu mzima kupiga mtoto. Kuna habari ambazo zimenijia hivi punde nikiwa kama msemaji wa Harmonize. Pia kuna mambo ambayo yapo hapa Chuga mengi, kama ni mabaya mabaya pia nayafikisha kwa jamii, kwa sababu nimepewa nafasi ya kuongea na nyinyi, au sio watu wangu wa nguvu. Kuna kitendo kimetokea hapa Arusha, ni memba wa Machalii Watundu anaitwa Tundu amepigwa na mtu mzima. Sijapenda kuliko kitu, nimekemea tena nitakemea na sitaacha kukemea, kwa sababu ni tabia ambayo sio nzuri. Mtu mzima kupigana na watoto na kumpiga mtoto ngumi ni kama kumpiga risasi mtu mzima. Kwa hiyo hicho kitendo nimekikemea na sikipendi. Naomba akiwe na mipaka na jamii tizame vitu kama hivi. Msanii unapomshushia msanii mwenzako heshima, jua na wewe iko siku utashushiwa heshima. Kitendo kilichotokea kwa Tundu sio kitendo kizuri. Dogo mpaka sasa hivi tunavyoongelea anaumwa, ni ameshindwa kuibuka kwenye video yangu kwa sababu nilikuwa nahitaji aje kwenye video yangu. Nikapiga simu kwamba nilikuwa nahitaji Machalii Watundu aje kwenye video, nikawapigia simu, "E bana wanangu, kama vipi tunaweza tukakutana tuende kwenye video yangu." Taarifa nilizozipokea baada ya simu hazikuniridhisha kiukweli, hazikuniridhisha. Maga Masho msemaji wa Harmonize hazikuniridhisha, hazijaridhisha hizo tabia. Nikasema ni bora nizifikishe hewani, kwa sababu kitendo cha kumpiga mtoto kama ule na kumtishia silaha ni kitendo ambacho ni kibaya, ni kitendo ambacho hakifai. Wale ni watoto wadogo, waache watafute riziki zao, japo na wenyewe hata kama wamebehave, wamefanya kitu ambacho hakijampendezesha mkubwa wao. Ni kitu cha kuchukulia, tuna kusikiliza watu na kukaa kwa makini. Tukianza kuchukulia vitendo vya hapa kwa hapa, hasira, ghadhabu, tunaweza tukauana na mwisho wa siku maisha wengine yakawa jela, maisha wengine yakapotea. Kwa hiyo sio kitu kizuri. Ningependa tuishi kwa usawa, tupendane. Tupendane, maana yake muda bado unatutegemea na sisi tunautegemea muda. Muda ukipita bila kufanya chochote, muda urudi, au sio? Isifikie mahali tukachukiana kwa sababu ya mziki. Mziki kweli unauma sana, hususan labda mtu kama amewekeza pesa zake alafu mwisho wa siku ukaondoka bila yani hata bila yani kumuaga au kukamuaga kwa ugomvi, sio kitu kizuri. Pia hicho labda sio kitu kizuri, lakini pia sipendi kitendo kilichotokea. Kwa hivyo Arusha tusirudi miaka ya nyuma tuliyotokea, miaka ya kupigana visu, miaka ya kuchomana, sio miaka ya sasa. Hii ni miaka ya kutafuta pesa. Arusha izidi kurise, tuwe na barabara sita sita, tuwe na mabasi ya mwendo kasi. Chuga inafaa iwe hivyo. Chuga inafaa iwe kama majiji mengine, inafaa watu wapate ajira hapa. Jiji likipanuka tutapata ajira, au sio? Kaskazini sio uwanja wa vita, au sio? Nikiwa kama msemaji wa Konde Gang pande za kaskazini, Maga Masho, Magga V, Ojilai, Ojijo, ndio hivi.